Karibuni sana wana press wa Nakuru County. Ya kwanza ni kusema karibuni to Nakuru Players Theatre, where any space where tunaweza empower na kumotivate na kumake it accessible kwa wasanii wote. Ya kwanza kwa majina naitwa Simon Thu Muigai, but wengi wao wananijua kama Simor Music, na kwangu naongelea kuhusu vile hii space huwa inasaidia wasanii wengi kwa opportunities zikiweza kukuja, and the reason why is because tunapata kuna wasanii wengi wana complain huku nje, wanaongelea kuhusu vile vitu hazitendeki vizuri, vile government haifanyi kazi yake. But to be honest, what I can say is Nakuru Players Theatre is an institution where inapatia wasee opportunities na pia inawafungulia watu milango. Na sisi tunaongelea kama Nakuru Players tukisema vile watu wanapata underpayment na vile watu hawezi kupata kulipwa kwa government is because hawezi kujulikana and they are not a body. That's why Nakuru Players Theatre is an institution yenye wasanii wote wanaweza kuwa under, whether wewe ni creative, wewe ni actor, dancer, painter, carving artist, all forms of artists, mnafaa kuwa under Nakuru Players ndio tuweze kusaidika. So kwangu nasema asanteni sana kwa kuja, na pia tuko na one of our leaders wanaweza kutuongelea more about the importance of Nakuru Players Theatre. Babushe.
Thank you very much, Simor. Kwa majina mimi naitwa Babushe Maina. I'm the vice chairman hapa Nakuru Players, and I'm also the Nakuru UNESCO Creative City Alternative Contact. And my role as an alternative contact is to give technical advice to the Nakuru UNESCO Creative City. And we as the Nakuru Players Theatre, we are the organization that had this conversation with the UNESCO about how Nakuru should join the Creative Cities Network. So within that, we are looking at the opportunities that we have opened up. And right now we are looking at how we are going to celebrate the World Arts Day on 15th April. We are engaging the play NATALA. And this play NATALA was written by Professor Kithaka wa Mberia. And it's telling the story, our own story. We are telling it in Kiswahili. And for many reasons that we're doing this play is because it cross-cuts along several SDGs. It talks about how we are going to have a sustainable city. It's talking about how we are going to have a just city. And it's talking about so many issues about mental health, about gender, about women empowerment, about corruption. It's talking about all this. So this is a play that showcases. This is one of the strategies we are using as Nakuru Players Theatre to engage creativity in urban development. So in a short while, there are a lot of opportunities within the Creative Cities Network that we are asking all the other creatives who are interested to come by and see how they can take advantage of the opportunities. This being a creative city, especially which talks about sharing knowledge, sharing experiences, and also we are looking at some of the agendas that are there that have been enshrined in our constitution, especially the UNESCO agenda, the African Union agenda, and further to the use of the NATALA, the use of Kiswahili, we are also promoting Kiswahili as an African national language. So that those are some of the tasks and some of the opportunities that we as Nakuru Players have done to reimagine and to see how we are going to rejuvenate our city and put our city in the world map. So I invite all the creatives to come and join us and see how we support and how we engage in sharing responsibility with government, because our role as the creatives is also to share a lot of responsibilities with the government. And just to end it all, I would like to even to point out that NATALA talks about the G7 agenda, which is very hot in our governor's mouth right now. That's what she's talking about. And it's also our responsibility to support the agendas of our governor. For that, thank you very much.
We have a lady who can actually say something.
Hamjambo, naitwa Shiro Karemi ama kwa jina ya usanii najulikana kama Shiro Eco kwa sababu mimi ni rafiki wa mazingira, nafanya mambo na miti, Rangi kutoka kwa mimea na vitambaa pia kutoka kwa mimea. Mbali na hayo pia nahusika na michezo kama NATALA, na ninacheza kama NATALA mwenyewe katika huu mchezo wa NATALA. Na NATALA ni mwanamke ambaye anapigania haki zake za kupokonywa haki yake kama mwanamke, kama mke na kama mama. So hii ni nafasi nzuri sana kuweza kuzungumzia masuala haya katika jamii yanayotukumba na kuweza pia vile kupata suluhisho kwa hizi mambo ambazo tunahusika nazo. Kwa hivyo nina furaha nikiwa kama msanii kuweza kuwa kwa hiyo nafasi kuzungumzia mambo ambayo yanatuhusu kwa jamii na vile vile kutafuta suluhisho katika mambo haya. Ninafurahia kupata nafasi hiyo, ni nafasi kubwa sana, na ninaomba tuweze kusaidiana, tuweze kupeana nguvu na tukuze mji huu wetu wa Nakuru kama mji mkubwa wa wasanii. Vile vile tutengeneze economy hiyo ya wasanii, ambapo hii ni kazi nzuri na ni kazi ya hali ya juu, sio kazi ya watu ambao hawana kazi ama wamekosa jambo la kufanya. Ni kazi ambayo inafaa iheshimiwe na watu wanafaa waishi maisha mazuri kutokana na juhudi zao na nguvu ambazo wanaweka katika kazi yao. So asanteni sana.
Mwisho we have Bwana Osman, karibu.
Hamjambo nyote,
Jambo.
mimi naitwa Joseph Omari. Sijaa Nakuru kwa muda mrefu, lakini niko Kenya ama sivyo. Niko hapa kuwaambia kuwa lugha ya Kiswahili kidogo hatujaitilia bidii sisi wa Kenya, na ni muhimu kwa sababu South Africa juzi Swahili imekuwa mmoja wa masomo ambayo kuwa yanafundishwa South Africa, na sisi wenyewe hatutii maanani Kiswahili. Jambo la kwanza ni hilo, kutia Kiswahili maanani. Jambo la pili ni kuwa mchezo huu unazungumzia sana mambo ambayo kuwa yanakumba nchi yetu. In other words, it's actually current.
Yeah.
Mambo ya ufisadi, mambo ya wanawake kuwa hawana haki hii, mme amefariki, mwanamke inakuwa mali si yake, mambo mengi yanazungumziwa katika, na sitaki kusema mengi, nasema hivi tu wenzangu, wasanii tuna jukumu kubwa sana la kufahamisha wananchi mambo ambayo kuwa yanaendelea. We portray what happens in society. Na kama una nafasi, tafadhali usiseme mengi sana. Jumatatu tarehe 15 mwezi huu wa Aprili, NATALA itakuwepo, kunaitwa nini hapo bwana?
Nakuru Players Theatre.
Nakuru Players Theatre. Ikiwa utapata nafasi, ikiwa unajisikia, ikiwa mwanzo siku hizi mambo ya health, mambo ya mental health yamekuwa watu wanachanganyikiwa, wanafanya mambo ambayo kuwa hata hayafai kufanya. Njoo ujitulize, njoo uangalie maisha yanavyoendelea kwa kuangalia mchezo. Mengi ni ya nini jamani? Njoo moja, njoo nyote, tarehe 15 saa 12 Nakuru Players Theatre. Asanteni.
Is there any question?
As a veteran, before you leave, as a veteran, what's your word on underpayment? Some artists in Nakuru allege that they are being underpaid.
Well, underpayment, I think we should not make that a Nakuru issue. There's underpayment all over. Eh? Mambo ni watu kuja pamoja, mkiwa kama Waswahili wanavyosema, eh? Nguvu zinatokana nini?
Moja.
Umoja. Tukija pamoja, iwe tunaweza kuzungumza pamoja, mambo ya underpayment yatashughulikiwa.
Yeah.
Kama nilivyosema, sio jambo la Nakuru ama Kenya peke yake. This happens all over the world. Lakini ni namna mnavyojitetea.
Another question?
Songe na ile jamaa.
Yes, Bwana Kamuya.
Hamjambo.
Hatujambo.
Langu ni kusema kwamba hii ni nafasi nzuri ya kukaribisha watu wa Nakuru kuja kuona mchezo wa NATALA ambao hata mimi mwenyewe niko ndani, ili tuweze kujadiliana kuhusu Kiswahili na kama vile Mzee Omari amesema, pia mambo ambayo yanatukumba kama wananchi, kama wakaazi wa Nakuru City. Mchezo wa NATALA utakuwa Jumatatu saa 12, Jumatatu tarehe 15 saa 12 jioni. Na niseme kwamba wasanii tukiungana tutaweza kufanya kazi nzuri, hata malipo yatakuwa ni mazuri, manake sauti moja ina nguvu kuliko sauti mbalimbali, kila moja akiongea kivyake. Hilo ndilo naweza kusema, na Nakuru tuko gangari, nawakaribisha nyote tujumuike pamoja. Asanteni.
Maybe additional to that, ningependa kuambia kwamba sisi kama wasanii tuko na opportunities mingi sana za zinakuja hapa Nakuru Players, na kwa sababu kitu moja ningependa kuambia, Nakuru Players Theatre iko na opportunities in terms of kama UNESCO Creative City, kama opportunities za department ya culture, sports, hadi kwa ministry yenye inasimamiwa kutoka kule juu from the president Ababu Namwamba going downwards. Kitu ya kwanza mimi ningependa kuambia, opportunities zenye ziko ziko, ni nyinyi tu mjue mahali penye mnafaa kuwa pamoja ndio muweze kujua vile mnaweza zipata. Na kusema ukweli, the Ministry of Culture imekuwa very much interested ku make sure event kama hiyo World Arts Day under UNESCO Creative City inaweza ku happen on Monday. Ya pili pia tunataka kuambia the government itself from Nakuru, kindly give opportunities to the civil servants to get opportunity to actually come to Nakuru Players Theatre and see our shows. Tuko na production shows, tuko na plays, tuko na music events, tuko na fashion, modeling, exhibitions. Tunajaribu kusensitize even to the government waweze kuwa pia wanalete their civil servants, ndio sasa wasanii pia wakienda kwa maofisi zao kuomba usaidizi kwa njia moja ama ingine, huyo civil servant atakuwa anaelewa, asikuwe kama wale wenye unasikia usanii ni ya nini, inakupeleka wapi, itakufanyia nini. And that's why for me ningependa kuambia wote, come to Nakuru Players Theatre, come and see what's happening and ask more questions, and we'll definitely give you the answers you want. So for that, without further ado, asanteni sana kwa kuja, and for more inquiry you can find us here.